Namna hiyo. Alafu watu wa Gatamayo hapa walinituma, Your Excellency, hii ka barabara hapa, hii tulikuwa tumemwaga mawe inashikana na ile barabara ingine. It is only 4.5 kilometers. Mnataka ijengwe ama isijengwe? Ijengwe. Your Excellency, ni watu wako wamesema ukituongezea hiyo basi. Ile ya Kagwe ulisema Kagwe Githunguri itajengwa, kwa hivyo ukiongezea hiyo mbili nimemaliza. Ya mwisho, tuko na mahali tunataka kujenga KMTC. Na nilikuwa nimekuomba hapa tukiitishwa eka 10 hakuna, tuligawa mashamba kitambo. Ile shamba tuko nayo, Your Excellency, tunataka ruhusa namna hiyo. Ukitufuatia hiyo, Your Excellency, tutafurahi, tutafurahi, naendelea kushirikiana na wewe. I assure you, sisi tuko imara ndani ya serikali na hakuna kuyumba yumba mpaka 2027. Namna hiyo. Asante sana, Mungu awabariki. Thank you. Sorry. Your Excellency kidogo. Sorry Your Excellency kidogo tu. Hii ward. Nafikiri juzi umeona kwa TV kuna MCA alikuwa analia. Analia mpaka sasa kwa sababu ya barabara. Kwa sababu ile pesa inaingia upande huo haijawahi kufika hapa Nyandoma. Akipewa nafasi leo hatalia, lakini ataongea na Mheshimiwa Rais. Tuko na Mheshimiwa Beth. Kabla uite Governor, Your Excellency, tafadhali aseme neno moja. Karibu Mheshimiwa Beth.
Asanti sana, asanti sana Mheshimiwa Rais, Naibu Rais na wageni wote ambao wametutembelea hapa kwetu. Karibuni sana. This is the land of tea, milk and very warm people. Karibuni. Sasa Rais, unajua hapa kwangu Nyandoma Ward, actually Lari Sub-County have never elected a woman. Mimi ndio mama wa kwanza hapa. Na kwa hiyo ukisikia Mheshimiwa Kahangara akisema, unajua mama akiona watoto wanahangaika, lazima sometimes machozi inamtoka. Sasa tunataabika sana juu ya barabara hapa. Barabara ndio shida kwanza, shida yetu ya pili ni barabara, shida yetu ya tatu ni barabara. Sasa Mheshimiwa Kahangara kuna mahali haku mention. You know the said Kagwe Mongere Road. Kuna bridge iko hapo and a very steep slope. In fact, juzi tu matatu imefika hapo ikarudi reverse. Kindly. Kwa hiyo pesa amekwambia utuongezee, we raise the gradient. Tuongeze hiyo bridge ikuwe height fulani, ndio pale hatutataabika tena. Ametaja. Lakini hata mimi niombe barabara kadhaa. Mimi hata ukisema umenipee at least 6 kilometers. Hizi vichochoro. Kama saa hii Kahangara ameomba, hii sitaomba. Kuna ingine inaitwa Gashoire kwa Shifo. Haya, kuna ingine hapo mbele inaitwa kwa Mahigamere Gashoi, Mahigamere Karigoine. Kuna ingine iko hapo inaitwa Kiawabe Gekara. Mheshimiwa, hizo ukiniekea lami na si kilomita mingi. And I know hizi zingine mheshimiwa ametaja, we shall be sorted. Kwa sababu hapa tumeamini kujiekea pesa mfukoni. Kindly, tutashukuru sana.
Na mheshimiwa, wacha mama county atusalimie. Wapa nduru ya Wamuratha.
Gatamaiyũ Ngai nĩ inyuĩ mwaumĩra ũguo nĩ kwenda mũthuri ũyũ agithe mũtiũĩ mũndũrũme akĩendete kwendwo githĩ Demethiũ ndatwĩrire thayũ nĩ kĩndũ endete mũno maya Ngai angĩka atĩa angĩwona. Rĩu koguo ithuĩ tũrenda o tũgĩe na thayũ nĩgetha kĩrĩa gĩ gitũ gĩtũkinyĩrĩre. Your Excellency, tunakushukuru sana. Wakati ulikuja hapa wakati wa campaign tulipitia kwa mchanga. Andũ ararire urami anjĩtie kũingĩra githĩ mũtirĩ andũ akenu. Bata githĩ to ĩrĩke. Your Excellency, sasa hatutaki kuongea mambo ya rehabilitation center.
Tunataka barabara zifunguliwe, vijana wetu waende ICT hub, hiyo umesema tuwapeleke hapo wafanye courses kupitia program zetu za NGAAF, tuwapatie material za kazi, mwajie kuruta mawĩra manyu, tunine mathĩna maya me gũkũ, maboi child manjie kũheo gĩtĩo nĩ kũgĩa kĩndũ mũhuko. Twĩ hamwe andũ arari, twĩ hamwe andũ aitũ. Ngai wa muoyo amũrathime na amũkinyanĩrie. Asanti sana.
Wetu Bwana Wamatangi.
Warari, hamjambo na mwana ũcio ũngĩ, ũhoro wanyu? Haya haya, asante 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 asante. Haya, tuone kwa mkono wanalari, tuone kwa mkono, tuone kwa mkono. Asanteni, asanteni, asante, asante. Haya haya haya, tusikizane. Haya, tusikizane, tuiguithanie andũ aitũ, tuiguithanie andũ aitũ. Mumekaribisha rais, mnakaribisha rais, mnamkaribisha kabisa. Hebu tuone kwa mkono wangapi wanasema rais yako karibu. Your Excellency, vile mimi nilisema hii kaunti ya Kiambu hapa hauna kizuizi. Anytime ukitaka kukuja, Your Excellency, mlango tumefungua. Ama namna gani jameni? Ama namna gani watu wetu? Haune hotuli. Ile kitu tu, Your Excellency, kwa vile viongozi wengine wameomba mambo kadhaa, na najua tutakuwa na kikao pale Githunguri ndio tuseme moja mbili ambaye tungekuomba pia. Walakini kwa niaba ya watu hapa Gatamaiyu niseme asanti, jambo lile ambalo ni la ukweli. Andũ arari thĩna witũ tũtũrĩte twĩna thĩna wa barabara ama namna gani? Na Your Excellency, hii kazi yenye umefanya ya kutuongezea hiyo 40 kilometers ya hii Mau Mau Road, najua sasa vile umetuahidi ukitupatia hii kimbie, tutafungua hii radi yetu kana tukwandũ aitũ. Haya, ya pili, Your Excellency, hapa sisi watu wengine wetu ni wakulima. Tunashukuru umekuwa unatupatia fertilizer. Hiyo fertilizer nimekuwa nikichukua tunagawia kila mtu kila mtu, na haitoshi. Tutakuomba ukituongezea hiyo fertilizer, hii mahali yetu wakulima wataendelea. Ama namna gani jameni? Tuongererwo fertilizer nigetha ithuĩ tukarimaga. Sasa Your Excellency, ile kitu mimi nilifanya wakati tunaomba tunapatiana fertilizer, mimi niliongeza nyongeza ya mahindi. Sasa wakati unatupatia hiyo fertilizer ingine, nitakuwekea mkono tupatie mahindi pia, tupatie hawa watu. Ama namna gani jameni? Ya mwisho tutikwenda kwaria muno, lakini Your Excellency niseme hivi for avoidance of doubt, kwa hii kaunti yetu ya Kiambu, sisi vile umesema kuna kazi ambayo tumefanya na serikali kuu, nataka niseme ni kweli ya kwamba hapa tuko na soko ambazo serikali kuu tumefanya pamoja na kaunti yetu pia. Ukilete pesa, kuna soko kadhaa tumefanya. Tunataka tuseme ya kwamba sisi kama jamii ya Kiambu, kama wakulima, hizo soko zikimalizika, sasa sisi tutapata mali ya kuuza mali yetu, ama namna gani? Lakini rais wetu, ukiona saa zingine tunalia sana, sio kwa ubaya. Sisi tuko wengi kwa hii kaunti yetu, hapa tuko na watu wengi. Saa zingine ukitutupia kidogo haitoshi. Tunaomba wakati ukiangalia wengine wote kama familia yako ya Kenya, familia yako ya firstborn ni hapa Kiambu, ama namna gani? Hapa sisi ndio firstborn, na tunataka tuseme, unajua hata kama ka firstborn uko naye unakatianga ile mahali ya firstborn, alafu wenye wanafuatilia sasa unaangalia mambo yao. Kwa hivyo tuseme Excellency, Mungu akubariki. Ni muligano uria tugeithanagia, ni muligano uria tugeithanagia. Your Excellency, hapa tulisema kazi yetu vile tumeanza ni 10 bila breaks. Niguo turaigire. Salamu yetu tunasalimiana salamu rahisi sana. Tusalimiane. Harambee! Harambee! Aya, asante Your Excellency, sisi hatutaki kurudi nyumbani mwaka wa 27, tunataka kufanya kazi mpaka hii Kiambu yetu ibadilike. Tuko na mheshimiwa hapa Nyoto, simama hapa.
Haya, Mheshimiwa Nyota, ndiye mheshimiwa wetu wa hapa upande wa Lari, asante. Tuko na majority leader wa our assembly yetu ya Kiambu, asimama hapa, atumpigie makofi naye Musheke, asante. Haya, tuko na waheshimiwa wengine wote wa assembly, tuinue mkono mahali tulipo, tuko wengi. Asante Your Excellency. Tunasema sasa tupatane huko upande wa Githunguri, tuseme mambo yetu. Wapi nani? Wako wapi huyo? Haya, inua mkono hata wewe tuone. Asante. Thank you muno. Asante Your Excellency.
Patia bilioni 3.2 iwe subsidy ya wakulima. Mwaka huu juma lililopita umetupatia bilioni 2.2 ya kusaidia kuimprove ama kuimarisha viwanda vyetu vya majani chai. Hapa kuna kiwanda cha Kagwe, Kambaa pale, Theta pale. Hao ni beneficiaries. Mheshimiwa Rais, umetuambia kwamba mwaka huu, mwezi huu utatupatia bilioni 3.3 tena ya fertilizer subsidy. Hawa wakulima wanakushukuru kwa kazi uliofanya. Kuna jambo moja tu peke yake. Mimi ni jirani hapa na kuna barabara moja inashikanisha Gatundu South na hapa Lari. Inaitwa barabara ya kutoka Mundoro kwenda Kinali. Hiyo itashikanisha hawa watu wote ndio waweze kuwasiliana vizuri na waweze kufanya biashara vizuri. Ukitufanyia hiyo tutashukuru sana. Asante sana Rais.
Niko hapa na Mwangi Kiunjuri, mbunge wa kutoka kule Laikipia, mpigeni makofi. Niko hapa na Mheshimiwa Sabina Chege kutoka kule Murang'a, mpigeni makofi. Niko hapo na Mheshimiwa Mashua kutoka Kiambu County, mpigeni makofi. Niko hapa na Karovio, mbunge wa kutoka East Africa Community, mpigeni makofi. Niko hapa na Alice Ng'ang'a wa Thika Town, mpigeni makofi. Niko na waziri Mheshimiwa William Kabogo, awasalimie. Haya, Kabogo, salimiana hapo.
Kaĩ mokire inyuothe no ũtigirwo agĩkama. Rekei ndĩmwĩre andũ aitũ, nĩ mũĩ nĩ ndĩmwendete na nĩ mũĩ ndirĩ maũndũ maingĩ, no gwĩtwo mbogo nĩ gũtindĩka. Rĩu to mũthuri nĩ oka nerehe rĩ, haha nĩho tũkũnyita kagoti. Tũre.